Mashindano yanazidi kuwa mazuri na baadaye kukosekana kwa Simba na Yanga, nafikiri wataona ni namna gani kuweza kuyapangia haya katika kalenda, kuyaweka ndani ya kalenda sasa ikawa ni mashindano rasmi, lakini pia kuongeza pia wadau ambao watakuja kuweka sponsorship kwenye mashindano haya na pia bingwa kuweza kuongezewa fedha ambayo anapata kama mshindi.
Sawa sawa, hayo ni kuhusiana na michuano ya Kagame ambayo imeshika nafasi kubwa na inaendelea katika viwanja tofauti tofauti. Sasa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hii leo majira ya saa 1 kamili za usiku itakuwa dimbani kucheza dhidi ya Congo Brazzaville. Kikosi cha timu ya taifa Tanzania tayari niko nacho hapa kuweza kukwambia kina nani wanakwenda kuanza kuhakikisha kwamba wanakwenda kushinda mchezo huu, kujihakikishia nafasi nzuri ama kujiweka katika nafasi nzuri kushiriki Kombe la Dunia mwaka 2026. Kikosi cha timu ya taifa Tanzania kipo kama ifuatavyo. Golini kama kawaida ameanza Yakubu Suleiman, lakini kwa upande wa mabeki mbavu ya kulia yuko Shomari Kapombe, mbavu ya kushoto yupo Pascal Msindo, mabeki wa kati ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Kwa upande wa wachezaji ambao wapo katikati hapa kwenye kikosi hichi namuona nataka nimweke sawa hapa, namuona Mudathir Yahya pamoja na Novatus Miroshi wapo katikati pale, lakini pia Faisal Salum ameanza mchezo huu wa leo, Clement Mzize, Mbwana Samatta pamoja na Simon Epigodi Msuva. Hawa ni wachezaji ambao wanakwenda kuanza katika kikosi cha siku ya leo. Inavutia. Yaani uliposikia wachezaji walioanza leo inavutia na inatupa hamu ya kutazama mchezo huu. Tunaanzia kwako mwenyewe. Mchezo huu una faida gani kwetu ushindi?
Cha kwanza ni kujihakikishia katika nafasi ambayo tuliweza kufika kwenye nafasi ya pili, manake tuna alama 9, anayeongoza ana alama 15, anayetufuatia chini yake manake ana alama 6. Kama Zambia pamoja na Niger wataweza kushinda michezo yao, means kwamba wanasogea pale tulipokuwa sisi. Itaangalia ni goal difference na head to head ambazo tumeweza kukutana nao, ndio kitu ambacho kinaweza kuweza kuamua. Lakini cha kwanza kabla ya kumwangalia mpinzani wako unatakiwa ushinde mechi zako. Means kwamba Congo Brazzaville mpaka sasa hivi hana pointi hata moja baada ya kufungiwa kushiriki mashindano ya kimataifa mpaka pale uchunguzi utakapoweza kuisha. Kwa hiyo ni kama wamefunguliwa sasa, mechi zao wameweza kuzicheza, na hii ndio mechi yao ya kwanza ambao wanakuja sasa kwenda kuicheza dhidi ya Tanzania. Unaweza kuangalia kwamba kuona sasa sisi tunapewa nafasi kubwa ya kuweza kushinda mchezo huu kwa sababu gani? Kwa sababu ya tumetoka kwenye mashindano ya CHAN. Means kwamba kikosi ni kile kile, wameongezeka Novatus Miroshi pamoja na Mbwana Ali Samatta na Simon Msuva. Hawa ndio watu ambao wameongezeka, watu watatu katika watu 11. Means kwamba first 11 ya mwalimu inabakia ni kuwa ile ile. Pascal Msindo hakuwa anacheza sana kama regular starter kwenye mashindano ya CHAN, lakini amekuja kuingia katika kikosi hichi. Manake mwalimu anaona kwamba Mohamed Hussein kuna kitu ambacho kilichokuwa ananipa kwenye mashindano ya CHAN, sasa ni muda wa Pascal Msindo kuona ni kitu gani ambacho ataenda kunipa. Kwa hiyo kwa sisi tunatakiwa tushinde zaidi ili kuweza kujikusanyia alama ambazo kwenye michezo ambayo miwili iliyobakia tuweze kupata takriban alama 6. Manake kama tutakuwa na alama 6 means tunakuwa tumejihakikishia kupita moja kwa moja kuelekea kwenye hatua inayofuata ambayo itakuwa ni ya mchujo. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona Stars akiweza kupata matokeo mazuri dhidi ya DRC Congo Brazzaville ambaye yeye alistaki kwenye timu ya taifa, lakini sisi wachezaji wetu ni kama game momentum yao na ile match fitness bado inaendelea kuwa katika cycle na baadaye kuwa na winning mentality nzuri, kwa sababu tumetoka katika hatua ya robo finali mashindano ya CHAN. Means kwa kwamba kwa sasa hivi kocha anachokiwaza ni winning mentality. Wachezaji kwamba wanasema kwamba hii tunaweza. Congo Brazzaville kama hana alama yoyote, means kwamba tunaweza tena kupata alama kwake, kuweza kujivunia kupata alama takriban 12 ambazo zitatuhakikishia kuelekea katika hatua inayofuata ya mchujo.
Wamekuja kuchukua nafasi wachezaji Pascal Msindo amechukua nafasi ya Mohamed Hussein, lakini pia Mbwana Samatta amechukua nafasi ya mshambuliaji ambaye alikuwa anakaa pale mbele, huenda alikuwa ni Sadun ama Hilika yoyote ambaye alikuwa anakaa pale mbele, lakini pia Msuva anachukua nafasi ya Idi Nado wa Azam. Lakini pia kuna mmoja hapa ameongezeka, Novatus anachukua nafasi ya Kagoma. Kingebaki kikosi cha CHAN ama ongezeko la wachezaji hawa linakwenda kuleta faida gani kwenye timu ya taifa Tanzania kuelekea mchezo wa leo?
Nafikiri wanasema experience huwa inaamua matokeo mengi katika mpira wa miguu. Ukiachana na ile quality uko nayo, lakini experience kwa maana uzoefu huwa una play part kubwa, kwa sababu mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, maana yake game reading yake ni kubwa sana, ana uwezo wa kusoma mchezo, ana uwezo wa kuamua moment za mchezo katika namna tofauti tofauti, kwa sababu ameshakutana na mechi hizo kwa staili tofauti tofauti. Kwa hiyo hapati shida katika kuamua game. Ndio maana ukiangalia Idi Nado amewapisha wakongwe kama Simon Msuva ambaye ni top scorer wa timu ya taifa, yeye pamoja na Mbwana Samatta katika ile top 2 wako pale. Lakini pia ukitazama Abdul Suleiman Sopu pia amewapisha hawa. Vile vile kwa Yusuf Kagoma ambaye hana mechi nyingi za kimataifa ukilinganisha na Novato Dismas ambaye profile yake inajieleza. Ametoka kucheza Champions League msimu uliopita akiwa na Shakhtar Donetsk, yuko katika ligi mbalimbali, ameshapita Belgiji na anaendelea kufanya vizuri akiwa ligi ya Uturuki katika klabu ya Göztepe. Kwa hiyo naamini mwalimu ameangalia experience zaidi, na ukweli ni kwamba kama tutacheza kwa strength zetu ambazo tumekuwa nazo, uwezo wa kufanya counter attack na uwezo mzuri wa kudefend box letu kutokana na faida ya wachezaji ambao tuko nao katika eneo la defense. Kama ulivyotoka kuwazungumza kina Ibrahim Bacca na Dickson Job, hii ni partnership ambayo imeanzia katika club level. Midfielder tumeiona kuna Mudathir Yahya na Faisal Salum ambao wameshacheza pamoja katika timu ya taifa ya Zanzibar, lakini pia Taifa Stars tumeona katika CHAN. Kwa hiyo tuna faida kubwa kuliko Congo Brazzaville ambao kwanza hawana rhythm ya michezo kutokana na kukaa muda mrefu bila kucheza katika mashindano yoyote. Wachezaji wao hawakuwepo katika CHAN. Baada ya michezo ya vilabu walikuwa kidogo katika pre-season na wengine walikuwa katika mapumziko. Kwa hiyo naamini tutatumia uzoefu wa wachezaji wetu ambao tuko nao na tunaweza tukapata faida kutokana na namna ambavyo tumekuwa tuna uwezo wa kutumia uwanja wa ugenini. Utakumbuka tumewahi kushinda game Congo, tumewahi kushinda game Zambia. Mwaka uliopita tulifuzu AFCON tukiwa nchini Algeria. Kwa hiyo naamini tunao nafasi kama tutaamua kucheza katika strength zetu, kuangalia aina ya wachezaji ambao tuko nao. Tuna Mbwana Ali Samatta ambaye ni mzuri katika kuhold mpira na anavutia wachezaji wengi wa timu pinzani kumfuata na kuacha magap kwa wachezaji wa pembeni, hasa Clement Mzize na Simon Msuva. Lakini vile vile tunaweza tukatumia counter attack ambazo tunajua kasi ya Msuva, uwezo wake wa kufinish matukio katika moment zozote ngumu. Kwa hiyo naamini mwalimu Hemed Morocco anajua zaidi kuliko mimi, na nimependa namna ambavyo ameanzisha kikosi chake, kwa sababu anasema katika football moja kati ya silaha yako ya kwanza ni team selection. Kama una select kikosi kizuri, nyota wako bora, manake naamini kama watatumia nafasi, wanafahamu kabisa kwamba tukishinda michezo miwili na ikitokea timu ya taifa ya Morocco ikapoteza michezo miwili, manake tunawafikia, na baada ya hapo ndo tutaanza hesabu nyingine. Lakini kama itashindikana kufuzu katika kombe la dunia, tuna nafasi ya pili ya kufuzu katika kombe la mabara, ambayo hii ni format mpya tutakuja kuiongea zaidi siku za mbeleni. Lakini kwa sasa tuangalie kuhusiana na World Cup.
Anatupa faida huyu bwana. Tukibaki kwako Robert Chapchap, tumalize hapa. Msimamo wa kundi letu, sisi tupo kundi E. Anaongoza Morocco kacheza mechi 5 na alama 15. Anayemfuatia hapa ni Tanzania, mechi 5 ana alama 9. Anayemfuatia ni Zambia, mechi 5 ana alama 6. Anayemfuatia nafasi ya 4 ni Niger, yeye amecheza mechi 4 ana alama 6. Watano ni Congo Brazzaville ambayo tunacheza naye leo, ambaye yeye amecheza mechi 5 ana alama 0, pamoja na Eritrea ambaye kwa nafasi ya 6 mechi 5. Huyu Eritrea yeye hajacheza mechi hata moja na hana alama, maana alijitoa kama mnakumbuka. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye hili kundi E. Tanzania tunayo nafasi ya kwenda ikiwa kwenye kila kundi anatoka mtu mmoja kwenda kwenye kombe la dunia.
Tukisema kwamba kwenye kila kundi anapita timu moja, maanake uwezo wetu wa kupita ni mdogo sana. Ni kama ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Maanake tunahitaji kudra za Mungu kuweza kumwombea mabaya. Wanakuambia tumwombee mabaya, tuweze kumwombea
Shehe, unaomba dua. Lakini kwenye ukweli unajua kabisa hapa baba sisi hapa
ni swala gumu sana.
Ni swala tunasema inshallah.
Yaani Morocco ana alama 15 na bado ana mechi mkononi afu apigwe.
Ni sawa
Anacheza nani mwenyewe nani? Niger.
Wanakwambiaje? Wanakwambia siku zote dua la kuku alimpati mwewe. Kwa hiyo ni kuna kazi ambayo inahitajika ya ziada kuweza kumwombea Morocco aweze kudrop pointi zake kwenye michezo miwili ili sisi tuweze kuingia katika nafasi yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitajika dua, lakini pia bila kumwangalia Morocco kwanza sisi tuweze kushinda mechi zetu, alafu then baadaye tuje kwenye mahesabu. Kama tutafanikiwa kushinda michezo yetu iliyobakia, means tunajiwekea wakati mzuri sana wa kwenda kwenye hatua inayofuata. Na hata kama tusipoenda, maana yake kuna format mpya ambayo sisi itaturuhusu kwenda kwenye mashindano mengine ya kimataifa ambayo itakuwa ni kwa mara ya kwanza tunaweza kufuzu. Kwa hiyo kwangu mimi bado naiona nafasi ya Tanzania kuweza kufanya vizuri kimataifa, na hasa kwa sasa hivi tumekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kucheza mashindano ya kimataifa. Tumecheza CHAN, tumeweza kufika robo finali, lakini kwa miaka mitatu tumeweza kuingia katika michuano ya CAF ambayo ni ya timu za taifa kwa wachezaji ambao wanajumuisha kutoka nje ya nchi, mataifa mengine. Lakini pia tumeweza kushiriki michuano mingi ambayo ni ya ndani pia katika klabu zetu na kuweza kufika hatua kubwa, kwa mfano kama robo fainali na fainali ambayo ya shirikisho ambayo tumeweza kushiriki. Kwa hiyo kwangu mimi bado naiona Tanzania kuweza kufanya vizuri na kung'ara vizuri kimataifa, lakini itategemeana na Morocco. Kama Morocco ataweza kudrop, maana yake anatupa tiketi ya sisi kuelekea kwenye hatua inayofuata. Lakini kama Morocco ataendelea kutubania na kuweza kushinda michezo yake iliyobakia, na sidhani, kwa sababu ni ngumu, kwa sababu unaangalia quality aliyokuwa nao Morocco, then unaangalia na quality aliyokuwa nao Niger na timu zingine kama Tanzania, Zambia pamoja na Congo Brazzaville. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba quality ya Morocco ni kubwa sana. Tumeshindwa kumbeat kwenye robo finali ya CHAN, lakini pia mechi nyingi ambazo tumeweza kucheza nayo tumeshindwa kumbeat. Then angalia kwa Zambia, ameweza kuwabeat wote hawa. Maana yake Morocco ndio timu pekee kwenye kundi letu aliweza kushinda mechi zote. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinatuia ugumu sisi kuweza kusema kwamba tuna uwezo wa kufuzu kuelekea hatua inayofuata, lakini wanakwambia kwenye football haya ndo maajabu ya dunia ambayo watu wengi tumezoea kupenda mpira kwa sababu mpira umekuwa na matokeo ya kikatili ambayo yanakuwa yanastaajabisha dunia nzima na kuona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kuwa ni surprise. Kwa hiyo kwangu mimi Tanzania tunaweza kuwa ni surprise package msimu huu.
Na in fact ni kwamba tunachotaka sisi sio namna ambavyo tutafuzu World Cup. Kwa watu ambao wanafuatilia mpira wanajua kwamba football haina shortcut kwa sasa hivi. Ukiwekeza ukaonyesha kile kitu uwanjani utaenda unapopataka. Ndio maana hata hawa Morocco tunawaona imekuwa ni moja kati ya mataifa yanayofanya vizuri kwa sasa hivi, lakini mwaka 2013 walikuja hapa Tanzania tukawapa chuma tatu.
Chuma tatu.
Bwana Samatta akaweka mbili, goli moja akafunga Thomas Ulimwengu. Lakini ametulia, amerudi nyuma, ameanza kutengeneza kikosi chake, ndio hichi kizazi cha kina Ashraf Hakimi au kina Amrabat, na sasa hivi wanaondoka wanaingia kina Bilal El Khannouss.
Wanaingia watu wengine wapya kabisa.
Kwa hiyo sisi tupo katika hatua ya ukuaji. Kizazi cha kina Samatta kilitengeneza njia na tunaelekea katika kizazi kingine. Hata kama tutafuzu leo, sisi tunachotaka kuona kama Watanzania ni degree of competition ya kucompete, uwezo wetu wa kucompete ndani ya uwanja.
Na hata kabla hujamaliza nilimsikiliza Oscar Mirambo kwenye interview yake moja anakuambia kwa sasa ni ngumu sana kuwadai walimu wetu matokeo ambayo sisi tulikuwa tunatamani kuweza kuyaona, lakini tunachokiangalia ni hatua ambazo tunazozipiga. Unajua ni sawasawa na mtoto, yani mtoto kipindi ambacho anaanza kukua huwezi kutegemea kwamba atavuka zile stage za ukuaji, lazima ufuate stage za ukuaji, ndio kitu ambacho mpira unataka. Na ndio maana ukiangalia kwa sasa hivi kuna miundombinu ya uandaaji wa timu ya taifa zikifanyika, kituo cha Tanga ambacho kilichoweza kutengenezwa, lakini pia kituo cha Kigamboni ambacho kimeweza kutengenezwa. Hawa wanaandaa kwa ajili ya Tanzania miaka 16 kuendelea. Wanakwambia katika ukuaji lazima upitie phase ya kwanza ambayo mchezaji katika kuanzia umri wa miaka 7 mpaka umri wa miaka 12, hapa tunaanza kumfanya mchezaji aweze kuzoea mchezo wa mpira. Lakini pia kuanzia miaka 10, 12 mpaka miaka 17, manake mchezaji hapa unaanza kumwandaa mchezaji tactically kuweza kuelewa ni mbinu gani ambazo zinatakiwa katika uchezaji, lakini pia uwezo wake kumwandaa vizuri katika technical ability. Lakini pia katika kuanzia umri wa miaka 18 mpaka kuendelea, hapa mchezaji unamwandaa physical kimashindano zaidi, lakini kuendelea pia unaanza kumwandaa kumjenga mchezaji kuweza kuwa sasa mkomavu katika kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sasa hivi tunaanza kuandaa project sahihi. Na sasa ukiangalia kwenye mwaka ambao umepita ni timu zote zimeweza kufuzu kwenda kwenye michuano ya kimataifa katika timu ya taifa kuanzia wanawake, lakini pia wanawake kuanzia timu ya under 20 mpaka ya wakubwa, lakini pia kuanzia timu ya taifa Taifa Stars mpaka kwenye timu ya vijana wote wameweza kushiriki michuano ya kimataifa na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona mwelekeo ni mzuri, na hata ukiangalia serikali imezidi kutoa support nzuri sana kwa timu ya taifa.
Sawa sawa, full time matokeo
Tanzania anashinda goli 2-0.
2-0. Full time matokeo?
Kwangu mimi bado nampa Tanzania aweze kushinda goli 2-0.
Sawa sawa. Sambamba na hilo, kuna michezo mingine ambayo inakwenda kuchezwa siku ya leo na tayari kuna michezo ambayo imekwisha malizika kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Na matokeo haya tupo nayo hapa. Somalia amefungwa na Guinea bao 3-0, wakati Kenya majirani zetu hawa wao pia wamepokea kichapo cha mabao 3-1 kutoka kwa Gambia. Lakini Namibia wao wameweza kufungwa na Malawi mabao 2-1, lakini South Sudan wao wamefungwa na DR Congo mabao 4-1. Michezo mingine itapigwa saa 1, Benin dhidi ya Zimbabwe, lakini Djibouti dhidi ya Burkina Faso, bila kusahau mchezo mwingine ni Lesotho dhidi ya South Africa, Uganda dhidi ya Mozambiki, bila kusahau Egypt dhidi ya Ethiopia. Mchezo mwingine ni Ivory Coast dhidi ya Burundi, Mauritania dhidi ya Togo, Morocco dhidi ya Niger na mchezo wa mwisho ni baina ya Senegal dhidi ya Sudani. Hiyo ni michezo ya leo ambayo inakwenda kuchezwa kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia. Ndugu zangu kutoka pale Mbeya, Ndaga Fijo, kesho ni Mbeya City Day. Utapigwa mchezo baina ya Mbeya City dhidi ya Azam, na huu ni mchezo ambao unasindikiza ile siku ya kusherehesha jiji la Mbeya kutoka kwa Mbeya City, ambapo watakwenda kutambulisha wachezaji wapya pamoja na benchi la ufundi pamoja na kupata burudani. Huyu hapa afisa habari wa klabu ya Mbeya City Gwamaka akituambia maandalizi yao kuelekea mchezo wa siku ya kesho pamoja na tamasha zima. Gwamaka, karibu.
Mshukuru Mungu amewafikisha salama timu ya Azam ambayo inakuja kucheza na sisi mchezo ambao tunacheza kesho tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Hii yote ikiwa ni maadhimisho ya siku ya Mbeya City, na najua kuna watu wanaweza kawa wanauliza kwa nini hasa mmeamua kuchagua na Azam. Mimi nataka niwaambie tu kwamba unapoizungumzia soka ya Tanzania ukaambiwa uzitaje timu tano, huwezi kuikosa Mbeya City, huwezi kuikosa Azam Football Club. Azam Football Club ni timu nzuri, ina mwalimu mzuri professional Ibenge, ametamba yeye barani Afrika kwenye ufundishaji na bado anatamba na Azam Football Club. Niwaambie mashabiki kwamba mchezo wetu kesho utakuwa mzuri ambao unakwenda kuonyesha hasa namna gani sisi tumejiandaa kuelekea ligi kuu ya soka Tanzania bara. Pamoja na kuwapa burudani kwenye mchezo huu. Kesho tutakuwa na vitu vingi, burudani za wasanii mbalimbali zitakuwepo, lakini pia kutakuwa na burudani za kitamaduni. Hii yote kuuenzi na kuheshimu utamaduni wetu wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki kesho waje kwa wingi uwanjani kushuhudia kikosi chao ambacho tutakwenda kukitangaza kwenye siku ya kesho, na kama unavyojua tumeweka kiingilio ambacho ni very affordable kwa kila Mtanzania. Nia yetu sio kumkamua Mtanzania, tunawapenda, tunawajali mashabiki wetu na wapenda kandanda kijumla. Kwa hiyo tumewaita kwa kiingilio kidogo tu cha shilingi 2000 waje waone burudani safi kabisa kutoka kwa wawakilishi wa zamani wa kombe la shirikisho barani Afrika timu ya Azam, lakini pia wawakilishi wa zamani wa kwenye michuano ya River Nile kule Sudan, timu ya Mbeya City. Kwa hiyo tunaenda kupata testi ambayo inakuwa nzuri kweli kweli na burudani ambayo watakwenda kuifurahia kwa pamoja, kwa sababu hizi timu zina uwezo mkubwa na uwezo mzuri. Kesho pia tutachukua nafasi ya kutangaza kikosi chetu ambacho kipo, na kama unavyojua kwamba usajili bado hujafungwa, lakini kikosi chetu ambacho tuko nacho tutakwenda kukitangaza kesho. Sisi bado hatujachomeka ile sime ama jambia kwenye ala yetu, bado tunawinda. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea hapa mbele na lolote linaweza likatokea. Wanaweza wakalia watu machozi, wanaweza wakagugumia watu kwa huzuni wakati huu wa dirisha hili ama siku chache ambazo zimebakia kwenda kufunga dirisha hili la usajili. Kwa hiyo niwaalike kesho tuje kwa wingi tushuhudie football ya aina yake, football ya kiufundi, football inavyotembea kwenye pitch ya Sokoine.
Kutoka Green City Mbeya, huyo ni afisa habari wa klabu ya Mbeya City Gwamaka akizungumzia kuelekea tamasha kubwa la Mbeya City Day siku ya kesho ambapo watacheza mchezo wao dhidi ya Azam Football Club. Wachambuzi wangu, Mbeya City wamerejea rasmi ligi kuu mara baada ya kushuka msimu uliopita, msimu huu wamerejea.
Naam.
Kesho wana tamasha lao kubwa kabisa pale Mbeya. Wanacheza mchezo dhidi ya Azam. Tumemsikia Gwamaka hapa. So far tumepata timu nyingine ambayo imeongeza tamasha. Mchezo wao dhidi ya Azam, na mnatarajia nini kuweza kuona tamasha siku ya kesho? Tuanzie kwako my brother Baraka Morris.
Tamasha natarajia litakuwa zuri kwa sababu Mbeya City ni moja kati ya timu ambazo zina mashabiki wengi ambao wako nacho. Fake life, yani wako original kama alivyoimba jina yako. Na tutakumbuka miaka mingi nyuma wakati wako chini ya Mwalimu Juma Mwambusi, kile kikosi cha kina Pononga, kina Mwegane Yeya. Mbeya City ilikuwa ni moja kati ya timu ambayo ina mashabiki zake ndani ya Mbeya na nje ya Mbeya, na wako real, wananunua jezi na vifaa vyote. Kwa hiyo natarajia kama mechi inachezwa Sokoine ni nyumbani, watafurika na watatoa sapoti ya kutosha. Lakini kikubwa zaidi mi huwa nasema haya matamasha ambayo yanaandaliwa si kwa ajili ya mechi ya pale tunayoiona, ila ni zaidi ya kile ambacho tunakiona. Timu huwa zinatumia kubrandi klabu yao, wachezaji wao na kuwaita sponsors, kwa sababu sponsor anaangalia ni wapi bidhaa yake anaweza akaiuza. Ataiuzaje kama hakuna mashabiki, hakuna organization nzuri ya event? Kwa hiyo naitazama kama siku ambayo Mbeya City watakuwa wameona matamasha mengi kupitia Simba, kupitia Yanga, lakini kupitia hao hao Azam ambao walikuwa na Azamka. Kwa hiyo naamini watakuwa wamejifunza na watakuja kwa aina tofauti na wataonyesha kitu kipya cha tofauti kuelekea msimu mpya. Lakini pia naamini wameangalia upepo, walishuka wenzao wa Ken Gold, wametoka huko Mbeya.
Prison Naye amecheza playoff kwa zaidi ya misimu miwili.
Wacheza playoff.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho nataka nisikie kutoka uongozi, lakini pia natamani kuona sajili zao ili kuona wamejipangaje kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona nini wametuandalia na tuwasubiri katika ligi kuu.
Kipimo cha Azam kwa Mbeya City ni kipimo sahihi?
Ni kipimo sahihi kwa sababu ni mshindano wake ndani ya ligi, na of course Mbeya City hawana mashindano mengine ambayo yanaweza ukasema kwamba wamchukue mtu mwingine kutoka nje ambaye atakuja kuwa kutoa challenge ambayo Azam hatuweza kuitoa. Ni challenge sahihi kwa sababu ana mashindano mawili tu ambayo anashiriki, NBC Premier League, lakini pia CRDB Confederation ambayo itampa nafasi yeye kwenda kucheza shirikisho. Kwa hiyo huyu ndo mtu ambaye anakutana naye kwenye mechi ambazo atakazozicheza mechi 30 za Premier League. Lakini pia huyu ndo mtu ambaye anaweza kukutana naye katika Confederation Cup. Kwa hiyo moja ya timu ambazo tunazungumzia zipo katika top 4 msimu uliopita na zimekuwa zikimaintain status yake, basi lazima umzungumzie Azam FC na ni bingwa mara moja wa kombe la ligi kuu. Unaweza kuona kwamba ameenda kucheza na mtu sahihi ambaye ataenda kutoa competition sahihi na kwenye wakati sahihi. Kwa sababu gani? Ukiangalia katika watu ambao top 4 ni Simba, Yanga pamoja na Azam, si ndio? Pamoja na Singida. Manake ukienda kumchomoa mmoja wapo na akakubali kucheza na wewe ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ni top, unaenda kucheza na mtu ambaye yupo ndani ya top 4. Kwa hiyo quality ambayo atakayo kwenda kuonesha Azam FC, unazungumzia una watu kama kina Fofana, Issa Fofana, lakini pia una watu kama kina Sadio Kanouté wamesajiliwa wapya, lakini pia watu kama kina Ndiaye, lakini pia kuna watu ambao wamesajiliwa wengi sana, lakini pia quality iliweza kuongezeka kama kina Himid Mao. Kwa hiyo ni watu wazoefu ambao kwenye mechi usitegemee watakupa ni mechi nyepesi, tegemea kupewa mechi ambayo itakuwa nzito. Siku zote Ibenge amependa sana kushindana. Kwa hiyo na hasa ukiangalia ametoka kwenye mashindano ya tournament Rwanda, maanake anakuja kumalizia sasa kwenye mchezo huu kuona sasa hapa kikosi changu kilipofikia ni kwenye hatua gani, na hasa ukiangalia ni mechi ambayo inapigwa hapa hapa Tanzania, means kwamba nyomi la watu ambao wanatokea Mbeya, ujue moja ya mashabiki ambao wamekuwa wakipenda sana klabu yao kama Baraka alivyoweza kuzungumzia ni hawa Purple Nation. Hawa Purple Nation ni wanaipenda kwelikweli, wanakwambia wenyewe na msemo wao wanakwambia ndaga fijo. Kwa hiyo tegemea
Hivi kauli mbiu yao wanasemaje wale? Wanakoma kumwanya?
Wanakoma kumwanya hao wanazungumzia ni nanili?
Ni nani? Kagera?
Ni Kagera. Wanakoma kumwanya. Kitu kama hicho.
Mbeya City wanatumia nini? Slogan yao?
Wana kauli yao ya nyumbani, wana kauli yao ya nyumbani ambao wanatumia.
Inaitwaje kauli yao ya nyumbani?
Lakini sasa tutegemee kuona mchezo mzuri. Kwa sababu gani? Ni sio mchezo ambao utakuwa ni mwepesi. Kwangu mimi bado natamani kuona kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi ambacho kitaenda kutuonesha Mbeya City ambayo imepanda ligi kuu na kuonesha kwamba usajili wao wa ligi kuu ni huu, lakini pia Ibenge ni namna gani ataenda kutuonesha competition ambayo atakwenda kuileta katika NBC Premier League.
Na tukumbuke kwamba hizi timu mbili zilikutana msimu uliopita katika mechi ya CRDB Confederation Cup na Mbeya City akafanikiwa kushinda na kuitoa Azam.
CRDB.
Kwa hiyo ni mechi nyingine ya kisasi, lakini pia wanaendelea kujikumbusha kipindi kile ambacho Mbeya City ilikuwa ni timu ambayo inazisumbua timu vigogo.
Na Azam wamekuwa na msemo wao wanakuambia lemon mtanda, si ndio? Ni kauli ya Kihispania ambayo wanakuambia ni kama kuonesha remontada ni kama kuonesha revenge.
Remontada, yeah.
Kwa hiyo utegemee kuona Azam FC akafungwa tena mechi ya pili na Mbeya City ambaye mechi iliyopita aliweza kufungwa. Kwa hiyo ukubwa wa Azam FC ni kubwa sana. Kama atafungwa mara ya pili, manake kuna kitu ambacho Ibenge ataenda kuwauliza wachezaji wake, tunaenda kwenye msimu mpya, tumefungwa na Mbeya City, tunaenda kukutana na Simba na Yanga na Singida Big Stars, lakini pia tuna mashindano ya kimataifa, itaenda kuwaje?
Itakuwaje? Sawa sawa, mtazamaji wa TBC2, tunakumbusha kwamba ushiriki wako ni wa muhimu sana na meseji yako tutaisoma hapo. Unaitwa nani na uko wapi na unachangia nini kwenye haya ambayo tunazungumza jioni ya leo kupitia Tu Dimbani. Moja kati ya kipindi bora kabisa kutoka hapa Chama la Wana Ujanjani HQ. Lakini moja kwa moja tunaelekea ndani ya JKT Queens. Wao wameshinda mabao 5-0 dhidi ya JKU, na mechi hii ni mechi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika ndani ya msimu huu. Moja kwa moja tuchambue kwa ufupi. JKT Queens mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara wameenda kumtandika JKU kwa upande wa wanawake, bingwa ambaye yuko Zanzibar kule. Shughuli ni pevu. Hawa jamaa hawa ni wadada eh.
Hawa wadada shughuli yao ni pevu.
Ni uzoefu ndo ambao umekuwa ukijionyesha uzoefu, lakini ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Tunafahamu akina Adonis Aminja wamekuwa wakifanya, wakina Winfrida wamekuwa wakionyesha uwezo mzuri tangu awali, lakini pia imekuwa ni timu ambayo ina consistency ya kushiriki mashindano haya ya kimataifa.
Winifrida Gerald.
Utakumbuka ni timu pekee ya Tanzania ambayo katika michuano hii ya kufuzu kuelekea Ligi ya Mabingwa Afrika imewahi kuchukua ubingwa nje ya mashindano yakiwa yanaandaliwa Tanzania hii ya CECAFA, kwa sababu unajua ili ufuzu kuelekea Ligi ya Mabingwa Afrika kwa upande wa ligi ya wanawake huku wanacheza kwa zone.
CECAFA Women Challenge.
Kwa hiyo kwa zone hii imekuwa ni timu ambayo imekuwa na consistency ya kuchukua mataji wakiwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo JKU yeye ni timu ambayo imekuwa haina consistency ya kushiriki mashindano haya, ndio maana wamekutana kipimo ambacho sio cha saizi yao. Goli 5 ni mwanzo mzuri kwa JKT na tunatarajia makubwa zaidi kutoka kwao kwa sababu ni timu ambayo imebeba bendera ya nchi vile vile kwa JKU, lakini JKU wanao excuse ya kwamba wanaendelea kujifunza kwa sababu hata hawa kina JKT kuna zama walishawahi kwenda kushiriki katika CECAFA na hawakufanikiwa kwenda mbele zaidi, haswa haswa msimu uliopita ambao katika michuano ya CECAFA hawakuweza kufuzu na wakarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo naamini msimu huu wanaangalia kuchukua michuano ya CECAFA ili kuweza kufuzu kuelekea katika Ligi ya Mabingwa Afrika, kwenda kushiriki katika hatua ya makundi na kuweza kuona je, wana uwezo wa kupindua utawala wa timu kama FAR Rabat na Mamelodi Sundowns ambazo zimekuwa zikijimilikisha. Yeah.
Sawa sawa, mtazamaji wa TBC2 tunakumbusha kwamba sisi vijana wote ambao tupo hapa Oktoba 29 tiki kwanza, tiki yangu ya kwanza nitaipiga Oktoba 29 na imani na ndugu zangu hapa tiki ya kwanza wataipiga Oktoba 29. TBC2 tunakwambia tiki ya kwanza, usipoteze muda, nenda zako pale kapige kura yako safi kabisa, mchague kiongozi ambaye unampenda, ambaye unaona atakuletea maendeleo. Twenzetu na tiki ya kwanza Oktoba 29. Ndugu zangu, tunamaliza tunaelekea kimataifa kule. Yaani tangu uanze masikio yako haya masikio haya masikio haya tangu yaanze kusikiliza mziki, si ndio? Ni ngoma gani kali tatu za muda wote kwako wewe hapo, ndugu yangu Baraka Morris, tatu kali za muda wote? Yaani wewe hizo, yaani muda wote kipigwa lazima uwe ni banjuka tu.
Ngoma ya kwanza ni ya mfalme wa pop Michael Jackson, inaitwa Heal the World.
Heal the World.
Yes. Hii ni ngoma ambayo haijai kuchuja kwa upande.
Ehe, ya pili?
Ya pili ni P Square, Bring It On.
Bring It On.
Hii ni ngoma ambayo inani-inspire siku zote.
Ehe, ya tatu?
Ya tatu zipo nyingi lakini
Ya tatu maliza, zipo nyingi vipi shehe?
Wacha nipendelee Mfalme ya Mwana FA.
Mwana FA.
Yes.
Yaani ngoma zako zote inspiration songs.
Yes.
My brother?
Ya kwangu mimi napenda sana Bongo Flava.
Aha.
Napenda ngoma ya Tabasamu ya Mr Blue.
Ya Mr. Blue.
Yeah, of course ni ngoma ambayo naipenda sana kusikiliza. Lakini pia kuna ngoma ya Steven MB inaitwa Listening.
Listening.
Yeah, ni ngoma ambayo napenda sana kuisikiliza nikiwa sana ghetto. Lakini pia kuna ngoma ya Albert Mangwair dhidi ya Fid Q inaitwa CNN.
CNN.
Yeah, hizo ni ngoma ambazo I say zikipigwa mzee wangu sikio langu lazima lienjoy. Sababu ni ngoma ambazo kwanza cha kwanza mziki wako umetulia, hauna vurugu, lakini kuna mashairi ambayo ameimbwa mule ndani kama Listening. Steve MB ni mtu ambaye anajua sana kuandika nyimbo.
Sawa sawa, hizo ni ngoma za vijana wangu hapa ambao tupo nao hapa. Mimi si mbaya pia nikataja ngoma zangu tatu kali za muda wote. Ngoma ya kwanza ambayo mimi ni kali ya muda wote ambayo mimi naikubali ni Mashallah ya Chidi Benz na Mzee Yusuf. Moja kati ya ngoma fulani hivi ambayo inabembeleza sana. Ngoma yangu ya pili ambayo mimi naikubali Milele ya Godzilla pamoja na Ali Kiba. Ngoma yangu ya tatu ambayo mimi naikubali sana ni Domokaya la Mandojo inaitwa Dingi. Sasa nikwambia kwamba Domokaya atakuwepo leo kwenye 2 DJs majira ya saa 4 kamili za usiku. Show kubwa Chama la Wana limerejea rasmi mara baada ya wiki kadhaa. Sasa usikose kuanzia majira ya saa 4 kamili. List niko nayo hapa. Naendelea kukuambia tukirudi hapa ni Viwanjani Extra.
Burudani bado zinaendelea hapa kwenye tu Dimbani, lakini burudani zaidi zitanogeshwa saa 4 kamili za usiku na DJ Speso atafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba unaburudika. Hakikisha uondoke kwenye runinga yako. Uondoke tena. Uondoke kwenye runinga yako.
Uende wapi?
Mimi Adam Classic iko Robert pamoja na Baraka. Lionel Messi La Pulga, one of the best of the best player in the world kwa sababu amefunga, I mean amepata Ballon d'Or 8, mchezaji bora wa dunia mara 8 na amefanya makubwa sana.
La Pulga.
Jana dhidi ya Venezuela mcheza mchezo wake wa mwisho kwenye uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Tuzungumze kidogo hili kwa faida ya mtazamaji aweze kufahamu kuhusiana na Lionel Messi La Pulga.
Yeah, Lionel Messi La Pulga amecheza mchezo wake wa mwisho akiwa na timu ya taifa Argentina katika ardhi ya nyumbani. Unajua FIFA amekuwa na kalenda ya michezo ya kimataifa na Lionel Messi anatarajiwa kustaafu soka la kimataifa ikiwezekana mwakani katika kombe la dunia. Baada ya kombe la dunia anaweza akaachana na timu ya taifa. Kwa hiyo katika kalenda ya FIFA inaonyesha mchezo wa mwisho ambao Argentina itacheza katika uwanja wa nyumbani ulikuwa ni siku ya jana. Kwa hiyo jana watu wa Argentina walijitokeza katika Estadio Monumental ambao ni uwanja wa River Plate kwenda kumuaga. Ni mchezo ulikuwa kati ya Argentina dhidi ya Peru na ni mchezo ambao Lionel Messi aliweza kuaga kwa mabao mawili ambayo alifunga. Goli la kwanza alifunga baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Julian Alvarez, lakini pia goli la pili ambalo alifunga lilikuwa linamaanisha anafunga magoli 114 tangu ameanza karia yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa watu wa Argentina na wameendelea na ile mwendelezo wa kuwa na wachezaji bora kwa miaka na miaka. Alikuwepo Diego Armando Maradona akapita, akawaachia jezi hao akina Juan Roman Riquelme wakapita, na sasa yuko Lionel Messi, na inaonekana kuna watoto wanavizia vizia ile jezi namba 10 wakina Nico Paz, wakina Claudio Echeverri, wakina Franco Mastantuono. Kwa hiyo ni swala la muda na kuona Messi ni lini atatangaza kustaafu rasmi, lakini jana ulikuwa ni mchezo wa mwisho katika ardhi ya Argentina na ilipigwa katika mji mkuu wa Buenos Aires pale nchini Argentina katika uwanja wa Estadio Monumental ambao ni wa klabu ya River Plate.
Cha kuongezea kwa Lionel Messi La Pulga?
Atakumbukwa kwa vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya ndani ya timu ya taifa. Ujue ni mtu ambaye ameondoka na makombe sita akiwa na timu ya taifa, sio kitu kidogo. Akiwa na Copa America mbili, lakini akiwa na FIFA World Cup moja ambayo alichukua mwaka 2022, lakini pia akiwa na Golden Medal ya Olimpiki akichukua ikiwa ni moja, lakini pia na mashindano mengine ambayo aliweza kuchukua akiwa na 2005 kama World Cup ya vijana chini ya umri ya under 20. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ndani ya mechi 194 ameweza kufunga magoli 114. Ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri sana akiwa na timu ya taifa. Magoli alikuwa anafunga ndio kitu ambacho kilikuwa kielelezo kwake kikubwa, sio tu ndani ya club, hata timu ya taifa. Na siku zote wanakwambia pale Argentina mechi ngumu ni dhidi ya Uruguay, dhidi ya Brazil. Hizi ni mechi ambazo zimekuwa ni kubwa sana, lakini pia unakuta humo ndani yake kuna Venezuela, lakini pia na timu zingine ambazo zinakuja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba dhidi ya Brazil ameweza kufunga magoli 5 ikumbukwe, lakini pia dhidi ya Uruguay ameweza kufunga magoli 6. Unaona namna gani kwamba dhidi ya wasimu wake wakubwa alikuwa ni kila mechi ambayo anaweza kukutana nayo kwake ilikuwa ni wanakwambia tumswalie Mtume, yeye anafunga tu, anatia kambani. Yaani kazi yake ni kutia kambani.
Na kikubwa zaidi wanasema katika soka la kimataifa, mechi ya Argentina dhidi ya Brazil ndio mechi ambayo imekuwa na mvuto mkubwa. Utakumbuka kuna ule uvutano wa kwamba nani ni mchezaji bora wa muda wote kati ya huyu wa kumuita Diego Armando Maradona pamoja
Diego Armando Maradona
Pele.
na Pele.
na Pele.
Kwa hiyo ule ushindani ulitoka kutoka kwa Pele ukaja mpaka kwa Lionel Messi, akafananishwa sana na watu wengi ambao wamepita Brazil, hao wakina Neymar wamekuja, wakina Gaucho waliondoka, lakini bado imeendelea kuwa ni mechi yenye mvuto.
Kwa Lionel Messi, kina Gaucho.
Na Messi ndio mchezaji pekee wa mwisho kuwahi kuwafunga Brazil hat-trick. Mpaka sasa Brazil hajakutana na timu na mchezaji yote ambaye amewafunga hat-trick tangu Messi awafunge.
Afunga hat-trick.
Yeah.
Lakini pia kabla hatujamaliza, ikumbukwe kwenye michezo 56 ya friendly match amefunga magoli 51. Yani angalia uwiano, yani friendly match.
Friend mechi.
Yani hizo ni friendly match. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa ambayo ilikuwa inahusisha kwenye World Cup qualification ameweza kufunga takribani magoli 14 katika michezo 26. Kwa unaweza kuona ni namna gani kwamba alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu ya taifa. Unapozungumzia Argentina bila Messi, Ulikuwa uione Argentina ikiwa inafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi wameweza kutengeneza kizazi ambacho kinakuwa kinaweza kutengeneza backup. Amezungumzia kama mtu Mastantuono, lakini pia una watu kama akina Garnacho, akina Lautaro Martinez,
Garnacho, Lautaro Martinez, Fernandez.
Kina Giuliano Simeone.
Ya, akina Simeone, akina Fernandez. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni namna gani sasa hivi sasa Argentina inaweza kutengeneza kizazi kipi ambacho kinaenda kupokea kijiti cha Messi ambaye amefanya makubwa. Na siku zote anakwambia muenjoy mchezaji akiwa bado yupo hai. Kipindi ambacho ataondoka mtaanza kukumbuka yale mema alikuwa akiyafanya.
Sawa sawa. Sasa tunaelekea ndani ya klabu ya Arsenal the Gunners. Ah, jamaa bwana. Bwana mkurugenzi wa klabu ya Arsenal Josh Kroenke amekutana na Mikel Arteta na wakateta kwamba bwana Mikel Arteta, mimi nimeshakukabidhi kila ulichokihitaji. Umetaka wachezaji wazuri nimekupatia. Mzee wangu Victor Gyökeres katua pale, yuko pale anafanya yale ambayo tumekuagiza. Sasa sisi kama Arsenal the Gunners hatuna chochote ambacho tunakihitaji msimu huu zaidi ya makombe. Sasa tunamwachia uwanja ndugu yangu mshabiki wa Arsenal. Ameambiwa bwana ndugu yako kocha wako Mikel Arteta kwamba all in all we need trophies. Hatutaki sisi pa, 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 pa. Mwisho wa msimu kwenu Kibaigwa.
Yeah, hii imekuwa ni kitu ambacho hata mtaani watu wa Arsenal, ukizungumza Arsenal mtu anakuambia Arsenal ni kama Netflix, kwamba huu ni mtandao ambao umekuwa watu wakitafuta movie na wanajua kwamba ikiishia hapa itaendelea tena. Kwa hiyo Arsenal imekuwa ni timu ambayo kila msimu wanasema tutakutana msimu ujao.
Wanakwambia waiting for the next season.
Next season. Kwa hiyo naamini Arteta amepewa kila silaha. Katika dirisha hili amepewa wachezaji nane ambao wamesajiliwa. Sehemu ya ulinzi wameingia wachezaji wengi akiwemo goalkeeper Kepa na mchezaji wa mwisho kuingia ni defender Piero Hincapie. Lakini pia amepata suluhisho ambalo watu wengi walikuwa wanasema Arsenal inakwama kwa sababu haina striker. Amemuingiza mchezaji ambaye msimu uliopita alihusika na magoli 80, huyu Victor Gyökeres kutoka Sporting Lisbon. Kwa hiyo naamini Arsenal ni moja kati ya timu ambazo zimekamilika katika EPL na hakuna excuse yoyote ya Arsenal kutochukua trophy msimu huu. Ndio maana kama watamaliza nafasi ya pili hawatakuwa na msimu bora, kwa sababu katika misimu mitatu iliyopita walimaliza nafasi hiyo. Kwa hiyo hakuna ile pressure ya kusema kwamba ni timu ambayo haijui moment za msimu, haiwezi kupambana majira ya Disemba, majira ya tight, kalenda, manake kila kitu wanajua namna gani watafanya. Kwa hiyo naamini Arteta imebaki kwake, na ndio maana wanasema ukianzisha vita lazima uchimbe makaburi mawili.
Sawa,
Kwamba la kwako ama la yule ambaye unapigana naye. Unaweza kazi kwa wewe au mkazi kwa wote. Kwa hiyo Arteta aliomba pesa za usajili, amepewa. Kwa hiyo ajiandae mwisho wa msimu, aidha awape trophy au atimuliwe.
Paul Emerson, mchezaji wa zamani wa klabu ya Arsenal anasema kwamba huyu ni anasema kwamba hamuoni Arsenal akichukua ubingwa msimu huu mara baada ya kuona Liverpool akifanya usajili wa Alexander Isak dakika za jioni kabisa. Kwa sekunde 30 unafikiri kwamba umuone Arsenal akichukua taji msimu huu?
Ni mapema sana kumpa ubingwa ya Liverpool kwa sababu Liverpool imenyana matatizo yake mengi tu ambayo yanamkumba kiuchezaji.
Anaruhusu sana.
Lakini ni vile tu ambao wanakwambia siku zote usimsifie anayekimbia, msifie na wanaomkimbiza. Lakini sasa hawa wanaomkimbiza, je, wako katika mbio gani? Manchester City ambaye ndiye alikuwa ni mtu wake yuko benefit sana katika lesi ya ubingwa msimu huu na msimu uliopita hayuko vizuri. Maana yake Liverpool amebakia peke yake katika ile race. Arsenal anakuwa na in and out nyingi sana. Kuna msimu unamuona maji kubwa, kuna msimu anakuwa na maji kubwa.
Maji kujaa.
Yeah. Kwa unaweza kusema kwamba kumpa Arsenal guarantee kwamba anaenda kuchukua ubingwa ni kitu kigumu, lakini ongezeko la Isak maana yake umeenda ku add advantage ya quality ndani ya kikosi. Isak ana uwezo kukupa magoli 20 ndani ya msimu mmoja. Una Mo Salah naye anaweza kukupa goli 20 ndani ya msimu mmoja. Una Hugo Ekitike ameonyesha mguu mzuri toka ameweza kuingia goli 2 mpaka sasa hivi kwenye takriban mechi 3. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Liverpool ana possibility kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa than Arsenal. Hiyo haipingiki. Hata ukienda kwenye sehemu yote ambayo mtu anaweza kukupangia wale wazee wa probability waliosoma hesabu, siku zote unaweza kumpa bingwa ambaye ameweza kufanya vizuri na ameweza kuongeza quality katika msimu wake mpya.
Sasa tunaachana na masuala mazima ya soka, tunaelekea kwenye masumbwi. Leo tunakwenda kupatia habari njema. Septemba 13 tukishamaliza tamasha la Yanga Day la wananchi lile, kesho yake sasa kuna bonge moja la pambano. Pambano hili ni pambano la muda mrefu zaidi. Lilifanyika mwaka 1971. Imepita miaka kadhaa, linakwenda kurudiwa tena pambano hili. Na pambano hili linakwenda kumhusisha Canelo Alvarez pamoja na Terence Crawford Septemba 13. Sasa Tunarudi kwa Baraka Morris, one of the best fighting hii hapa tunakwenda kuishuhudia baada ya miaka 50 plus, miaka kenda. Tuzungumze kidogo tumalize tuondoke.
Kwanza ulivyoleta hilo pambano nimeanza kunesa.
Unanesa ile. Ah, nesa nesa.
Mambo yangu haya. Ya, ni pambano ambalo wamelipa jina la pambano la karne. Ni pambano kati ya Saul Canelo Alvarez ambaye ni bingwa wa super middleweight na atapambana dhidi ya Terence Bud Crawford. Sasa hapo unapotaja kwenye boxing kuna kitu kinaitwa pound for pound, yani bingwa wa ukijumlisha mabingwa wa mizani yote, nani ambao wamekuwa wakitajwa kati ya mabondia bora? Terence Bud Crawford, Saul Canelo Alvarez, hawa ni moja kati ya top 5 ambayo imekuwa ikiingia muda wote. Sasa Terence Bud Crawford amepanda mizani miwili kwenda kumfuata Saul Canelo Alvarez ambaye ni bingwa wa mikanda minne katika uzani wa super middleweight. Kwa hiyo linaitwa pambano la karne kwa sababu hiyo inakutanisha mabingwa wawili. Bud Crawford amecheza mapambano 42 na hajawahi kupoteza pambano lolote. Wakati Saul Canelo Alvarez amecheza mapambano 65, amepoteza mapambano mawili, lakini amepoteza mapambano dhidi ya Floyd Mayweather kipindi ambacho yeye alikuwa na miaka 26 na akapoteza dhidi ya Dimitri Bivol baada ya yeye kumpandia uzito kutoka super middleweight kwenda light heavyweight. Kwa hiyo ni mapambano ambayo litakuwa ni pambano zuri kulitazama, lakini linatukumbusha mwaka 1971 ambapo tulishuhudia pambano kama hili ambalo lilipewa jina la pambano la karne. Ilikuwa ni kati ya Muhammad Ali dhidi ya bondia Joe Frazier. Sasa pambano lile lilikuja na mvuto wa kipekee yake kwa sababu ndio pambano ambalo lilikuwa limetazamwa zaidi kwa karne ile. Lakini kwa kipindi hichi pambano la miaka ya karibuni ambalo limeweza kuvutia zaidi ilikuwa ni pambano kati ya Floyd Mayweather dhidi ya Manny Pacquiao. Kwa hiyo tunasubiria kama rekodi itavunjwa, kwa sababu pambano hili pia wamepewa kampuni ya Netflix kuonyesha ili kuleta urahisi zaidi wa watu kulitazama. Vile vile bondia atalipwa kutokana na aina ya ushindi atakaopata. Akienda kwa pointi atalipwa kwa staili yake, akishinda knockout watu wananunua knockout na hao ndio Waarabu.
Sawa sawa, tunakwenda kutamatisha tu dimbani kwa siku hii hapa ya leo, na nakumbusha kwamba ipo listi ndefu sana leo kwenye 2 DJs majira ya saa 4 kamili za usiku mpaka saa 7 ambapo atakuwepo Ucho Gan, utamsikia baadaye atakiwasha Msaka Dale kama kawaida kwenye singeli, lakini pia Maarifa the Big Thinker atakupa mambo fulani hivi heavy. DJ Speso atakiwasha, Sean Alifa L5 9 Entertainment atakuwepo hapa. Big time kwa kila mmoja ambaye ametazama tu dimbani ya TBC2 Mini Adam Classic alikuwepo Baraka Morris pamoja na Robert Samuel behind the camera, my brother big time sana Daudi pamoja na ndugu zangu Isiaka Jamiasi na wengineo. Mimi nikutakie usiku mwema, endelea kutazama TBC2 tiki ya kwanza Oktoba 29. Good night.